Yes, salamu assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Godlisten MURO. Huyu ni engine ya football, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu. Bwana MURO, mambo anakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi tena kuungana nanyi baada ya wiki takriban mbili.
Hakika.
Tumekuwa busy makombe la dunia, ligi kuu, lakini nikwambie tu mtazamaji, hapa ni nyumbani. Njoo na njaa yako, utaondoka umeshiba.
Aje na ataondoka?
Njaa yake ameshiba.
Bwana wewe anakata kiu kweli kweli, Godlisten MURO. Bwana Godlisten MURO, ukiacha mfungaji bora ambaye tayari ameshatambulika by the way, Mosi Ndoumwe amekuja dirisha dogo, amefanya makubwa kweli kweli, What a performance!
Mosi Nduwumwe kutoka Burundi kabisa.
Lakini bado vita ya MVP, most valuable player MVP, bado kidogo imekuwa mbinde kweli kweli.
Player MVP. Yeah.
Wapo wanaosema Allan Okello, wapo wanaosema Feitoto kila siku mnamnyima nyinyi bwana, ni wakati wake Fei sasa hivi kupewa taji la MVP. Lakini wananchi wakaenda mbali bwana, wakasema ligi ili iwe bora msimu huu bwana tumpe Djigui Diarra, amefanya makubwa kweli kweli kiufundi na utaalamu kabisa. Kutoka kwako Godlisten MURO, natamani unambie kwa upande wako unamwona nani anastahili kuwa MVP msimu huu?
Bwana, swali la kibabe, lakini lazima lijibiwe. Kuna msemo mmoja anasema ni kazi ngumu lakini lazima uifanye.
Hakika uifanye.
Kazi ngumu lakini lazima uifanye. Sasa nafikiri kesi hapa ya MVP tukubaliane na tuseme tu, watu wengi huwa wanapenda kuihusisha na mafanikio ya timu, lakini maana halisi ya tuzo binafsi, unajua maana halisi huwa ni mafanikio binafsi.
Ndio.
Ndio maana kuna wakati dunia imeshawahi ku criticize ama kukosoa baadhi ya tuzo ikiamini hazikwenda sawa.
Ndio.
Sneijder 2010 aliwapa Inter Champions League pamoja na Serie A. Aliwafikisha Uholanzi si finali ya kombe la dunia, lakini walimpa Messi.
Ndio.
Ronaldo wakati fulani Ribery aliwapa Bayern sijui vikombe na kadhalika, lakini Ronaldo alimpa Ballon d'Or. Sasa nafikiri maana ya tuzo ya MVP ama mchezaji bora wa msimu huwa ni tuzo binafsi, mafanikio binafsi. Na mafanikio yanaweza yakapimwa kwa takwimu ama kwa influence.
Ndio.
Nikisema takwimu ama statistics, ni namba zako zilizungumza vipi kwenye idadi ya mabao.
Na nyinyi watu wa mathematician hapo ndo maeneo yenu bwana.
Yes, idadi ya mabao ama mafanikio yalizungumza kwenye idadi ya assist ulizotoa kwa wengine kufunga mabao.
Ndio.
Na wakati mwingine inaweza ikazungumza kwa influence, athari yako ilikuwa ipi. Nitakukumbusha kuna wakati ligi yetu imeshawahi kuwa na MVP ambaye hakuwa na hizo namba za mabao, hakuwa na hizo namba za assist, alikuwa yani Kibangala wa Yanga.
Ndio. Ya, nakumbuka vizuri.
Kuna wakati Shabalala ameshawahi kuwa MVP. Sasa unaweza ukajiuliza walikuwaje wakati hawakuwa na hizo namba za kutisha? Inawezekana maybe idadi ya mechi walizocheza, consistency yao kwa maana mwendelezo wa kile walichokifanya katika ubora, commitment yao kwa maana kujizatiti, maybe ndio kitu kilichokuwa best kwa wakati husika.
Commitment yao haswa akiwa Ndio.
Lakini kwa hivi sasa wachezaji wengi wamejiinua na kufanya bora sana. Sasa mimi sipo hapa kutoa hukumu ama kutoa maamuzi nani MVP, lakini nikwambie tu inawezekana kwangu mimi binafsi naweza nikasema watu watano wanaweza wakawa MVP wa msimu huu.
Ndio.
Wachezaji wangapi wanaweza wakawa MVP?
Watano.
Nafikiri ingekuwa si vibaya sana tukaanza na kwa bingwa Young Africans. Binafsi kwa muda aliokuja
Ndio.
muda mfupi na athari aliyoileta moja kwa moja kwa Young Africans, nafikiri namba moja kwangu angekuwa Allan Okello.
Allan Okello huyu mvaa miwani huyu.
Yes, ambaye kijana mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni, na by the way ameingia dirisha dogo, alipitia ukosoaji mkubwa namna alivyoanza msimu, lakini baadaye aliprove kwamba hazungumzi kwa kupitia maneno sana na kujibu comment kwa kupitia maandishi ya simu yake.
Ndio, critics.
Anazungumza kwa vitendo ndani ya kiwanja, kamaliza na bao zake 14, unazungumza assist karibia 7 hizo.
Nasema action speak louder than words.
That words. Anasema matendo yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno.
Ndio.
Kwa hiyo utaona zaidi ya mabao 20 ambayo ameyachangia kwa timu. Tukishasema zaidi maana yake ni 20 na kuendelea. Kwa hiyo utaona Huyo binafsi namtazama, lakini namtazama kwangu mimi binafsi kwa upande wa Azam FC Faisal Salum ambaye mpaka tunakwenda kwenye mechi ya mwisho alikuwa anaongoza kwa mabao.
Ndio.
Lakini Mosi Nduumu amekuja kupindua rekodi yake na kuifanya Faisal kumaliza mabao hizo yale 15, Nduumu akiwa na mabao 17. Lakini Faisal alikuwa na mchango mzuri sana kwa Azam kumaliza nafasi ya tatu, hasa kwa uwezo binafsi. Nafikiri assist 8, mabao yake 15, mchango wa mabao 13, 23, ilikuwa ni performance nyingine bora.
Ndio.
Lakini binafsi natazama zaidi kwa upande wa Simba. Yes, nikisema nimzungumze Clatous Chota Chama kwa sababu ya ile impact aliyoionyesha,
Ndio.
sidhani kama nitakuwa natenda dhambi kwa sababu unajua inatokea mara chache sana mchezaji kuwa na tuzo za man of the match 7.
Ni performance bora kweli kweli hiyo.
Ikiwemo 5 mfululizo. Yeye ndio mchezaji aliyepata tuzo za man of the match nyingi zaidi, 7, ikiwemo 5 mtawalia.
Maana hiyo nayo pia inaakisi kwamba bwana huyu ni mchezaji bora by the way.
Yes, kwa sababu Okello nafikiri na Fei wote walikuwa na tuzo kama 6 6 hivi. Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo mchezaji ambaye amepata tuzo za man of the match karibia 7 ni ngumu sana kumtoa kwenye ubora wake, kwenye namna alivyoathiri mchezo. Kwa hiyo atakuwa watatu baada ya Okello, Faisal, Chama.
Ndio.
Lakini wawili tena wanaweza wakatoka kwenye hizi hizi timu mbili.
Ndio.
Of course kwa Young Africans nikiangalia baadhi ya mechi ambazo Dube amekuwa na performance nzuri, Duke Abuya pamoja na Djigui Diarra. Mimi niseme tu sababu Yanga ndo mabingwa, huyo mmoja wa mselect ambao ni wanne sasa kati ya Djigui Diarra, Duke Abuya na Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Kati ya hawa nafikiri mmoja wapo atakuwa fair kwangu mimi watakaye mselect. Lakini watano na wa mwisho mimi ningeenda kwa Simba Sports, pamoja na kuwa amaliza nafasi ya pili, bado kuna wachezaji ambao hakuwa na takwimu za kutisha za magoli sio na maassist, lakini athari yake ya msimu huu kwangu mimi nasema ilikuwa zaidi ya mlinzi.
Ndio. Ndio.
Mlinzi kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, Simba Sports, Rushine De Reuck. By the way, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa gumzo sana msimu huu. Kwa hiyo nitasema Allan Okello, Faisal Salum, Chama, Rushine De Reuck na mmoja kati ya Djigui Diarra, Duke Abuya na Prince Dube. Hawa wanaweza wakaingia kwenye short list ya watu watano ambaye mmoja wapo kati ya haya akidumbukia akaibeba, mimi kwangu mimi itakuwa fair. Nimefanya hivyo kwa sababu ya kutotaka kuweka maamuzi ya moja kwa moja. Sasa kati ya hao nafikiri ndugu zetu kwenye comment watatuambia kama ni Okello na kadhalika, lakini binafsi nimeweka katika renki hiyo kulingana na mafanikio ambayo mchezaji kayapata binafsi. Sababu tunazungumza MVP ni tuzo binafsi. Nikisema naleta tuzo binafsi ya host bora wa sports, sitaangalia pale JM News TV timu ilikuwa imefaidikaje. Nitaangalia Tuntu yeye binafsi alikuwa anapanda grade yake kwa kiasi gani.
Ndio.
Naam.
Sasa mimi kwa upande wangu naomba ni wawazi kidogo kwa sababu mimi bwana ni black and white.
Naam.
Kwa upande wangu most valuable cameraman kwa hapa JM News TV, basi mimi nampa Heri Said Lionga. Bwana, kikosi chako bora msimu huu kiufupi tunaweza
Kwanza kabla ya kikosi bora, hivi Nduumwe sijamweka.
Ndio humo hujamweka, nikashangaa wakati Allan Okello.
Basi kwa samani sana jamii ya football, sitaweka watano.
Utaweka
Watagombania watu sita. Na Mosi Nduumwe. Uweze amini. Unaingia dirisha dogo kutoka ligi dhaifu ya Burundi. Si dhaifu kwa maana mbovu, lakini ni ligi ambayo haina ushindani na ligi yetu.
Huwezi kucompare na ligi yetu bwana.
Si ndio? Lakini unakuja unapiga chuma 17. So alikuja dirisha dogo msimu uliopita akapiga chuma 13.
Ndio.
Huyu mwanaume akapiga chuma 17. Ni story brother. Ni story.
Hakika. Ana hat-trick mbili.
Brother, ni story.
Hakika.
Hat-trick mbili sasa hivi. Yeah.
Bwana, kikosi chako bora msimu huu?
Msimu huu of course nilienda na mfumo wa 4-1-4-1 baada ya golikipa.
Makocha nyinyi mna tabu kweli kweli.
Yani walinzi wanne, kiungo mmoja wa ulinzi, viungo washambuliaji wanne na mshambuliaji mmoja kinara.
Ndio. Tuanze hapo.
Golini nilianza na mchezaji wa kimataifa wa Mali, Djigui Diarra.
Ndio.
Wanne wa ulinzi Shomari Kapombe kulia, kushoto Shabalala, ndani Rushine De Reuck na Ibra Bacca.
Ndio.
Mmoja kiungo wa chini nilikwenda na Duke Abuya.
Ndio.
Viungo wanne Juu ya Duke Abuya, kulia niliweka Allan Okello, kushoto nikaweka Mosi Nduumwe, ndani hapa wawili nikaweka Clatous Chota Chama na Faisal Salum Feitoto.
Ndio. Ndio. Mbele unaondoka na nani?
Mbele kabisa naheshimu takwimu za kina Matthew Tegis mabao zaidi ya 11, lakini niliondoka na mtoto wa mfalme kutoka Zimbabwe, Mpumelelo Prince Dube.
Sasa mimi kwa upande wangu mimi niko tofauti kidogo. Mbele kule naondoka na Selemani Mwalimu. Bwana, tumalize malize hivyo, mwage mtazamaji amekumisi kweli kweli.
Selemani Mwalimu. Yes, of course, tupo kwenye kipindi cha Kombe la Dunia, lakini ligi yetu imeisha leo. Kwanza tukushukuru sana mtazamaji wetu wa JM News TV kwa dhati ya moyo wetu kwa kuwa mtu ambaye umetusupport kwa kiasi kikubwa. Unapofungua chaneli yetu ndiyo ambapo ulikuwa unafungua pia milango ya riziki kwetu kupitia kile ambacho Mungu amekubariki. Tunatamani kuona huu msimu wa 25-26 namna ambavyo umekwenda kwa mafanikio kwa timu yako, lakini kwa sisi kama JM News TV uendelee kuwa wakati wa mafanikio. Kwenye wakati wa mapumziko kuna tetesi za usajili, hapa zitapigwa story juu ya story, taarifa za kuaminika na sio bla bla wala za uchochoroni. Lakini zaidi sana msimu wa 26-27 kama Mungu atatupa uhai, naamini JM News TV tutakuja katika spidi ya juu zaidi ya Ferrari ama Lamborghini kwenye mashindano ya Formula 1. Karibu sana katika vipindi tofauti tofauti na mahosti nguli wakiongozwa na Saidi Tuntu, lakini makameramani ambao wanakupa picha iliyokuwa na kiwango cha HD high definition, akina Heri Lionga na wengine bora kabisa. Lakini timu yetu ya creativity pamoja na social media kina Ayubu, zungumza kina Juma, kina Mbegu na kadhalika, tumekuwa na performance ya juu. Tunaamini JM News TV bango kubwa, tutakuja kuwa na bango la ziada kama billboard unazoziona katika jiji la New York. So karibu sana, like, subscribe, share, zaidi sana comment. Mwisho wa siku waite marafiki kuwafanye kuwa ndugu zetu na sisi tutawafanya kuwa rafiki zetu. Ciao, bienvenidos.